Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Mambo 10 ya kufanya ili kuwa na password imara. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Watu wengi wamekuwa wakilia, wakilalamika kwamba email zao zimeibiwa, mara wamehakiwa na masuala mengineyo. Lakini ukichunguza kiundani, kuna uzembe mdogo ulifanyika pale ambapo walianza kutumia mitandao hiyo. Sasa basi, ili kuwa na password imara, mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ni kama ifuatavyo. Moja, epuka kuweka password yenye namba rahisi. Watu wamekuwa wavivu kushika password zao, hivyo kila mtu anataka password yake iwe 1 2 3 4 5. Ukifanya hivyo itakuwa hatari sana kwako na utaleta uwezekano wa kuibiwa hiyo akaunti yako. Mbili, usithubutu kutumia miaka hasa ambayo inakuhusu zaidi. Kutumia password ya mwaka ambao umezaliwa. Kuna watu wanaweza katrace wakajua miaka ya kuhitimu shule na kadhalika. Kama utaamua kutumia miaka katika password zako, basi tumia miaka ambayo hata mtu akifikiria ataishia kufeli. Kwa mfano, unaamua kuweka mwaka ambao alizaliwa Vasco da Gama, mtu mpaka ajue password yako umeweka Vasco da Gama, kwake itakuwa ngumu. Tatu, usitumie majina ya utani, usitumie majina ya watu wanaokuzunguka, wala usitumie majina ya vitu vyepesi. Kwa mfano, jina lako la utani unaitwa Kinyonga. We katika password unaenda kuandika Kinyonga. Watu ni rahisi kuitambua password yako. Haya basi, watu wanaokuzunguka ni kama wanao, jina la mkeo, labda wazazi wako. Kwa kufanya hivyo, mtu akishatambua umeweka jina katika password yako, mtu anakufahamu kwa kiasi fulani, inamuia urahisi kwake kuweza kuitambua password yako. Nne, usiandike password sehemu, na hata kama ikitokea umeamua kuiandika, basi hakikisha hiyo password unaiandika kipassword. Kwa mfano, password yako labda ni 60 70. Utakavyoamua kuandika kipassword, utajua wewe kwamba baada ya kuandika 60 70 unaweza ukafanya kumbukumbu ya vitu ukaunganisha. Kwa mfano, idadi ya viatu vyako vipo 60. Kwa hiyo utaandika kiatu ndizi. Katika akili yako utakuwa unakumbuka kwamba ile kiatu ni jozi ya viatu vyako na ile ndizi ni zile ndizi katika shamba lako. Kwa hiyo hata kama ikitokea huyo mtu kafanya upekuzi, kapekenyua huku na kule, kaikuta hiyo password yako ulipoandika, itampa tena wakati mwingine wa kutambua nini maana kile ambacho umekiandika pale. Na sio lazima hata kama umeandika juu uandike kwamba hii ni password. Unaweza kaa ni karatasi ambalo likaa kama rafurafu fulani hivi, lakini kumbe limehifadhi hizo document. Waweza kutumia ujanja kama huo na ukakusaidia endapo unahisi utasahau. Lakini kama unaamini hutokaa usahau, usifanye hivyo. Tano, usitumie password moja kila sehemu. Password hiyo unatumia Facebook, Twitter, Instagram na sehemu zinginezo, itakuia urahisi sana kuibiwa hizo akaunti zako endapo mtu ameing'amua hiyo password yako, kwani itampa urahisi yeye kuingia kona zote hizo. Kwa ni vema kila akaunti kaa na password yake, ili hata ikitokea akaunti moja imeibiwa, zingine zinakuwa ziko salama. Sita, usimpe mtu yoyote password yako hata kama unamwamini. Huwezi ukajua yeye ana mawazo gani kwako, na huwezi ukajua ni kwa namna gani ana uwezo wa kutunza siri kuhusiana na hiyo password yako, na pia huwezi ukajua ana uwezo gani wa kutunza, kuhifadhi nyaraka za siri za watu wengine. Muda huo wakati wewe unajilinda, yeye kaachia wazi, unajikuta umeshavamiwa. Saba, badili password yako kila baada ya muda fulani. Usitumie password yako miaka yote toka ulivyofungua. Hata ikitokea hapa katikati mtu ameshaitambua password yako, pale unavyokuwa unabadilisha mara kwa mara, itamuia vigumu kuweza kuingia katika hizo akaunti zako. Faida nyingine ni pale ambapo mtu huwa anaingia katika akaunti zako bila we kujua. Labda uliwahi enda kwenye internet cafe sehemu au kusign out, kila mara mtu akawa anaingia katika akaunti yako.
Lakini utakavyobadili password, hata mtu mwingine ambaye atakuwa anatumia muda huo akaunti yako atashindwa kuingia tena. Hivyo utafunga akaunti zingine zote ambazo kuna watu wanatumia bila wewe kujua. 8, epuka kukliki kliki ovyo kila kitu kionacho katika mtandao. Utakuta mtu katika Facebook kakutumia picha nyingi. Inawezekana kakutumia picha za kuvutia, za kukutega, labda mapicha ya ngono na masuala mengineo. Chini ya zile picha inaonyesha ni kama link inasema zaidi, kuonyesha kuna picha zingine zinatakiwa ziendelee kuja. Uona kliki pale ukitegemea zinakuja picha zaidi, kumbe ile ni linki. Utakavyo kliki tu yaweza kuchukua taarifa zako zote na ukajikuta uishavamiwa katika huo mtandao. Hata katika email unaweza ukatumiwa kifurushi, mtu akakwambia ukifungue. Kwa kukliki tu hicho kifurushi inakuwa tayari imekula kwako. 9, epuka kutembelea tovuti ambazo zitakudai uweke details zako, hasa email na password, hasa kutembelea tovuti ambazo hazifahamiki. Hata hao wajanja wanaovamia akaunti za watu wanatumiaga mbinu hii. Watengeneza tovuti ambazo ni feki feki. Endapo utaingia huko, utaweka taarifa zako, itakuwa rahisi kwao kukuvamia. Ama hata katika akaunti zetu hizi za Facebook na zinginezo, inaweza ikaja peji ya kushawishi wewe. Hiyo peji iwezekane na dili na masuala ya kifedha kulingana na wanavyokufahamu wewe unapenda kitu gani. Watakavyokuletea ile peji, watakuhitaji uingize taarifa zako ili ujinyakulie donge nono. Nawe kwa haraka haraka unaamua kufanya hivyo, kumbe ni mtego. 10, na mwisho kabisa, two factor authentication. Tumia hii katika emails na akaunti zinginezo. Ni namna ambayo utahitajika kuweka namba zako za simu moja ama zaidi ya moja. Kwa kufanya hivyo, hata ikitokea umeamua password zako usiandike popote, hata kama utakuwa umesahau, itakupa urahisi wewe kuweza kuipata hiyo akaunti yako, ama itakupa wepesi wewe kuweka password nyingine. Kikubwa, ile namba ya simu ambayo utakuwa umeiweka katika two factor authentication iendelee kuwa hewani. Sio kwamba wamekudai uweke namba ya simu, unaiweka, unaitumia kwa muda mchache na unaitupa. Hapo utakuja fanya kitu. Ni lazima hiyo namba iwe hewani. Siku mambo yasipoenda vizuri, itakupa urahisi ya kuweza kutumia tena. Pia katika setup zako za usalama, jitahidi sana kwa kutokuruhusu password zako kukumbukwa. Endapo unaingia katika kompyuta ya mtu yoyote unatumia, usiruhusu password yako ikumbukwe. Waweza kufika mbali hata vifaa vyako. Kama unahisi usalama wako ni mdogo, vifaa vyako vinaweza vikaibiwa muda wowote. Basi unavyokuwa unatumia na kusign out, usiruhusu password zako zikakumbukwa. Hata mtu ikitokea ameiba vifaa vyako, hata faidi chochote. Yote katika yote, endapo utahisi akaunti zako za mitandao haziko salama, badilisha password haraka sana iwezekanavyo. Asante sana kwa kunifuatilia mwanzo hadi hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.